Hujambo na karibu. Katika video hii, ningependa kufanya sahihisho la tafsiri ya neno Artificial Intelligence kuja kwa lugha ya Kiswahili. Kwenye video niliyotoa takriban mwaka mmoja uliopita kuhusu tafsiri ya neno hili, niliwapa tafsiri tatu ambazo nilikuwa nimepata kupitia uchunguzi wangu. Tafsiri nilizopata wakati huo ni akili mnemba, akili bandia au akili tarakilishi. Nilivyosema katika video hiyo, nilikuwa na shaka kuhusu tafsiri hizi, haswa sana lile la akili bandia. Hata hivyo, kwa sasa tafsiri maalum imeweza kupatikana na ningependa kushiriki nanyi. Tafsiri sahihi na rasmi ya neno Artificial Intelligence kwa lugha ya Kiswahili ni akili unde. Kwa sasa neno akili unde linaonekana kuwa ni tafsiri mpya na ya kipekee kwa neno la Kiingereza Artificial Intelligence. Licha ya kutafuta kwa kina katika vyanzo mbalimbali vya lugha ya Kiswahili, sijapata maelezo ya kina kuhusu chimbuko la neno hili. Hata hivyo, ili kuelewa mawazo yaliyotumika kwenye utunzi wa msamiati huu, tunaweza kufanya uchambuzi mdogo wa neno hili. Akili, hii inaeleweka kwa urahisi na inahusu uwezo wa kufikiria au kufanya maamuzi. Unde, hili neno linaweza kuwa limechaguliwa kutokana na maana yake ya si ya halisi au iliyoundwa. Hii inalingana na maana ya artificial katika neno la Kiingereza. Ifahamike kwamba tafsiri hii ya akili unde ni mpya na wengi wetu huenda hatujawahi kuisikia. Pia ningependa ufahamu kwamba ujio wa tafsiri hii mpya haimaanishi kwamba zile tatu za kwanza zina kasoro. Kufikia sasa hakuna mawasiliano au matangazo maalum kutoka kwa Taasisi ya Lugha ya Kiswahili yanayokataza matumizi ya tafsiri nilizowapa awali. Habari ni kwamba kuna tafsiri mpya ambayo imekuja na inaonekana kupendekezwa zaidi kuliko zile zingine. Kile ambacho ningependa ufahamu ni kwamba kasi ya ukuaji wa uwanja wa akili unde ni wa juu mno na haja ya kukuwa na istilahi za kutosha za uwanja huu inazidi kudhihirika. Hivyo basi, ningependa kukusihi ujaribu uwezavyo kufuatilia kwa umakinifu habari za akili unde pindi zinapojiri. Kama tulivyoona, tafsiri ya Artificial Intelligence kwa lugha ya Kiswahili inabadilika na kukua. Ingawa akili unde inaonekana kuwa ni chaguo la sasa, ni muhimu kukumbuka kwamba lugha ni hai na inabadilika kila wakati. Kwa hiyo, ni muhimu kuendelea kujadili na kuboresha msamiati wetu ili kuhakikisha kuwa tunaweza kuzungumza kuhusu teknolojia za kisasa kwa ufasaha na usahihi. Ninakualika kushiriki katika majadiliano haya na kutoa maoni yako kuhusu tafsiri bora zaidi ya neno Artificial Intelligence kwa lugha ya Kiswahili. Asanteni.